بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea ما جاء في فضل الصلاة. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته ومشى إلى بيت من بيوت الله تعالى ليقضي فريضة من فرائض الله تعالى كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. أخرجه مسلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته ومشى إلى بيت من بيوت الله تعالى ليقضي فريضة من فرائض الله، هذه ثلاث فضائل يترتب عليها هذا الثواب. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: man tatahara fi baitihi, yoyote anayejitahirisha nyumbani kwake kabla ya kutoka, wamasha ila baiti min buyuti llah, akatembea kuelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, msikiti, liyaqdi faridatan min faraidillah, ili atekeleze faradhi katika faradhi alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sema hadhihi thalathu fadail. Hapo ukitizama kuna fadhila za amal tatu yatarattabu alaiha hadha thawab. الفضيلة الأولى: من تطهر في بيته. والطهارة في البيت لها أهمية عظيمة. Muislamu kuchukua udhu wake na kujitahirisha akiwa nyumbani kabla hajaenda msikitini ni jambo lililo na umuhimu sana. Wajaat fi nusus kathiratin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo limekuja mahimizo yake katika nusus nyingi, hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. لأنها تعني أنك خرجت من بيتك ومحل راحتك وجلوسك مع أهلك وولدك طاهرا، ليس لك مقصد ونية إلا الصلاة. Kwa sababu mtu kujitahirisha nyumbani maana yake ni kuwa umetoka katika nyumba yako wewe, sehemu ambayo ni ya mapumziko yako, unapokaa na mke wako na watoto wako, watoka ukiwa katika hali ya tahara, bimaana hauna malengo yoyote wala nia yoyote isipokuwa kwenda kutekeleza ibada ya sala. Toka nyumbani kwenda kuswali, na hii ni fadhila kubwa sana.
Ya kwanza. الفضيلة الثانية ثم مشى إلى بيت من بيوت الله تعالى بأن يذهب ماشيا للصلاة على قدميه، awe ataenda kwa kutembea kwa miguu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala. Wa kullama zadat alkhatawat, na kila zile hatua zikizidi zikiwa nyingi zaidi, kana thawabu a'zama wal ajru akbar 'inda Allah, thawabu zako unazipata ni kubwa zaidi na ajira unaoipata ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falmashyu dhatuhu ila almasajidi lahu thawabuhu alazim, kile kitendo cha kutembea chenyewe, unapotembea kwa ajili ya kwenda msikitini, kile kitendo cha kutembea kina ajiri kubwa sana mbele ya Allah. Yanbaghi lil'abdi alhirsu alayhi mastata'a lidhalika sabila litakthura khutuwatuhu ila almasajid. Jambo hili yatakikana Muislamu awe na pupa nalo ili hatua zake za kwenda msikitini ziwe nyingi, apate fadhila hii kubwa ya kuwa kila hatua anayokanyaga ni sababu ya kufutiwa makosa yake, na hatua nyingine anyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا الباب قصة عجيبة جاءت في صحيح مسلم. Katika huu mlango wa kutembea kwenda msikitini kuna kisa cha ajabu katika Sahih Muslim kilichotokea na mmojawapo katika masahaba. Yarwiha Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu lirajulin min al-ansar. Kisa hiki kipokea sahaba Ubay ibn Ka'b min qurra'i as-sahaba, bwana mmoja katika Ansar ambaye ndiyo sahib al-qissa. حيث قال أبي رضي الله عنه كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه. Kulikuwa na bwana mmoja katika masahaba asema, sijaona mtu ambaye alikuwa aishi mbali na msikiti wa Mtume salama kama yeye. Alikuwa akiishi mbali sana. Wakana la tukhti'uhu salah, na ilikuwa haimpiti hata swala moja kwa jamaa. Aishi mbali lakini haimpiti hata swala, kipindi kimoja hakimpiti kwa jamaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faqila lahu au qultu lahu, akaambiwa yule bwana au mimi nikamwambia yule bwana Ubay ibn Ka'b asema, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi adh-dhalma'i wa fi ar-ramda, law kama ungelinunua punda, yule punda ukawa waja naye wakati wa nini? Wakati wa kiza cha usiku na pia wakati wa jua kali, kuna joto, panda juu ya punda uje. Qala ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, yule bwana sema wala halinifurahishi mimi kwa nyumba yangu iwe ubavuni mwa msikiti. Inni uridu an yuktaba li mamshai ila almasjidi wa ruju'i idha raja'tu ila ahli, mimi nataka niandikiwe thawabu wakati natembea naelekea msikitini na pale ninaporudi nyumbani kwa watu wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipomsikia huyu bwana akisema maneno haya akamwambia, qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, Allah amekukusanyia wewe ajiri ya yote hayo unayoyataka, yote hayo wayapata mbele ya Allah. والحديث أخرجه الإمام مسلم. فهذا الحرص كان عن عظيم رغبة وطمع منه أن تكتب خطواته إلى المسجد ذاهبا وآيبا. Kwa hivyo hii hirsa alikuwa nao, hii pupa alikuwa nao huyo sahaba ni kwa sababu ya raghba yake kubwa na tamaa aliyokuwa nayo ya kupata ajri ya kila hatua anayokanyaga kuelekea msikitini na kurudi nyumbani. Kwa na hirs apate hii ajri.
Mtu aweza kusema kuwa wale walikuwa na hirs, wale wa zamani. Hapa Sheikh Abdul Razzaq aeleza tukio ambalo la asri hii tunaoishi. Qala wa min ajibi alqasas fi hadha az-zaman, katika zama hizi ambazo sisi tuishi, mambo ya ajabu. Kisa cha ajabu, anna rajulan musinnan muq'adan la yastati'u an yamshi ala qadamayhi likibari sinnihi, mtu mzima hawezi kutembea kwa miguu yake kwa sababu ni mtu mzima, khalas amekaa, ule utu uzima umemkitisha chini kabisa. وعلى الرغم من ذلك كان يذهب إلى المسجد زحفا حرصا على الصلاة فتقرحت رجلاه وركبتاه. Aenda msikitini kwa kujiburuza, atambaa aenda msikitini mpaka magoti yake yakachubuka na miguu yake yakachubuka, yuenda mpaka msikitini kwa kutambaa. Wala yuridu an yarkab, na hataki kupanda kipando, pamoja na kuwa mtu kama huyo ana udhuru wa kupanda kipando. فاضطر أبناؤه إلى مد فراش من بيته إلى المسجد يقي رجلي والدهم من أن تتقرح. Ikabidi watoto watafute tandiko refu hivi watandike mpaka msikitini njia nzima. Nini? Kwa sababu mzee ajiburuza, yuumia na hataki kusikia kupanda huyu mzee, hataki kabisa. Hivi hivi niacheni nijiburuze. Wakamwekea tandiko hivi mpaka msikitini, enda akirudi. وعلى النقيض تجد شبابا أقوياء أصحاء لكن لا تتحرك أقدامهم إلى بيت الله، صلى الله العافية. Kinyume chake utapata vijana na nguvu zao na siha zao, miguu yao haitaharak kwenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Mtu amekaa, mtu mzima ajiburuza enda msikitini. Kijana ambaye Allah anampa nguvu na afya haendi kuswali msikitini na jamaa. La ajabu zaidi umpate mtu ni jirani ya msikiti haswa, haonekani msikitini kuswali kwa jamaa, hendi kuswali msikitini kwa jamaa. Bali la ajabu zaidi umpate talib ilm khirij wa jamia islamia, mmoja namjua, khirij wa jamia islamia kulliyatu sharia, haswali na jamaa. Kwa nini? Sunna muakkada tu hii, si lazima. Saa nyingine afadhali ubaki ami, ikiweza kusoma ilmu ikakupeleka huko. Yani yuwaswali kwa jamaa anapotaka yeye. Kwa nini? Kwa sababu alifanyia utafiti yeye akakuta kwa kuswali jamaa si wajibu, pamoja na kuwa iko kauli hii dhaifu katika kauli za wanaovyuoni marjuh, lakini atashikamana nayo. Alafu ukija kwake jifunza, sisi tunsoma bwana, elimu yako unaisoma ikupelekee huku, ufuate aqwal ambazo ni marjuha. Sema yeye ansoma sana, salatul jamaa kwake sio wajibu, kwa hivyo hendi kuswali msikitini. Ya nini basi watu kusumbuka kujenga misikiti, vunjulia mbali misikiti, watu kuswali majumbani, sio? Mtume wa sallama awaambie mfano wa hawa kuwa wasikae kule majumbani, waje kuswali kwa jamaa. Mtume sallama asema kuhusu wanawake, asema wabuyutuhunna khairul lahunna, wanawake ndio kuswali majumbani mwao ni bora kwao kuliko kuswali misikitini. Sasa wewe mwanamume, kwa nini ukae nyumbani uswali wakati una uwezo na siha yako na nguvu zako, wasikia adhana uende kuswali msikitini? Yani wewe wataka kuwa sawa na mkewe bwana, mko nyumbani mwaswali pamoja, na hakuna dharura yoyote inayokuzuia wewe kwenda kuswali msikitini. Kuna watu wako namna hiyo, na si ajabu kwa uvivu waliokuwa nao, akikosa kanzu akavaa dera akaswali, wala usishtuke. Si ndio hivyo, wabuyutuhunna khairul lahunna. Akavuruta dera hivi akalivaa dera la mkewe akaswali. Si pia atakwambia pia, lakini si naziba aura, mimi nasoma bora ufunike aura, lakini ukusoma laana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa, hiyo kuisoma Alhasil, hili tatizo liko sana, vijana kutoswali misikitini kwa jamaa. Hivi kuna alama kubwa waitaka zaidi ya kukuonyesha wewe kuona chembe chembe za unafiki, zaidi ya kuwa huonekani msikitini kuswali na jamaa? Wakati Ibn Mas'ud akisema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Masahaba walikuwa wakiona asiyeswali na jamaa ni munafiq, ajulikana unafiki wake, munafiqun ma'lumun nifaq. وهذا يبين لنا أن الإعاقة الحقيقية ليست إعاقة البدن وإنما هي إعاقة القلب. Na hii yatuonyesha wazi kuwa ulemavu si ulemavu wa ukweli, si ulemavu wa kiwiliwili. Ulemavu wa ukweli ni ulemavu wa nyoyo. Ni pale unapojiona waweza kusimama na rafiki zako ukazungumza masaa mawili, lakini ukisimama katika swala dakika 10 wasikia dhiki, ujue wewe una ulemavu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ni kutu katika nyoyo zao. Wewe waweza kusimama ukatia na mwenzako story jisaa lizima, huchoki, mashaallah, hachoki huyo. Lakini kwa mfano ni Ramadhani, salatu tarawih, nusu juzuu tuiswaliwe pale, basi lile kero atakalolihisi katika nafsi yake ajabu sana. Mbona swala ndefu hivi? Mbona kule, mbona hivi? Imamu bwana fanya haraka bwana, soma chap chap kidogo. Kuna msikiti kule tuuita saa robo, nenda robo saa washamaliza, wamekaa barabarani waangalia wanaopita. Yani kama umekula kula kidogo waweza tapika wenyewe yule imamu. Gota chini, panda juu, toka tembea mjini, basi shamaliza swala. الفضيلة الثالثة ليقضي فريضة من فرائض الله تعالى. قال وما تقرب أحد إلى الله بقربة أحب إلى الله مما افترضه عليه. Mja hawezi kujikaribisha kwa Allah kwa ibada yoyote anayoipenda zaidi Mola wake Allah kama ibada aliyomfaradhishia, ibada ya faradhi. Kama fi alhadith alqudsi wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hajajikaribisha mja kwangu mimi na kile ninachokipenda zaidi kama kile nilichomfaradhishia. Wa fara'idhu Allah allati tuadda fi almasajidi 5 salawat fi al-yawm wal-layla, faradhi ya Allah inayofanywa katika misikiti mara 5 kwa siku ni zile swala za faradhi. Wa hiya afdalu mawdu'in wa a'zamu 'amalin, ndio amali iliyo bora kabisa. Wa khairu ma yataqarrabu wa khairu ma taqarraba bihi al-'abdu ila rabbi 'azza wa jalla, ni bora wa kile ambacho mja atajikaribisha nacho kwa Mola wake Allah azza wa jalla. قوله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. هذا فيه أن خطوات المسجد يجمع المرء لنفسه فيها بين خيرين. Na hapa faida tunaoipata ni kuwa hatua anazokanyaga mwenye kwenda kufanya ibada ya swala, ajikusanyia mja ya nafsi yake, ajikusanyia nafsi yake khairi mbili: hatti khati'atihi wa ghufraniha wa uluwi darajatihi wa rif'atiha. Ya kwanza ni khairi ya kufutiwa madhambi na kughufuriwa madhambi, na ya pili ni kunyunyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo ya Allah, na pa daraja mbele ya Allah wanyunyuliwa daraja za peponi. Na hizi ni fadhila kubwa sana amezitaja Mtume sallam kwa wale wanaokwenda kuswali swala ya jamaa baada ya kujitahirisha katika majumba yao. قوله رحمه الله وروى أبو هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرأيتم لو أن نهرا من بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. متفق عليه. قال والدرن بفتح الدال والراء الوسخ، uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza masahaba, nipeni habari, lau kama mmoja wenu ana mto unaopita mlangoni mwake, nje ya nyumba yake kuna mto, huoga ndani ya mto kama ule mara tano kila siku, aingia akioga, baada ya muda aoga tena, kweli atabakia na uchafu katika mwili wake huyo? Masahaba wakasema la, hakubaki chochote katika uchafu katika kiwiliwili chake, awa msafi huyo. Qala fadhalika mathalu salawat alkhams, huu ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah hufuta madhambi ya mja kwa hizi swala kila anaposwali. قال الشيخ عبد الرزاق وهذا يدل على عظيم فضل الصلاة في تكفير الخطايا وحط الذنوب. Na hii hadithi ni dalili ya ukubwa wa fadhila ya sala katika kumfutia mtu dhambi. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثلا يبين عظم شأن الصلاة في تكفير الذنوب ومحوها. Na Mtume صلى الله عليه وسلم hapa akapiga mfano unaobainisha ukubwa wa jambo la swala katika kumfutia mtu madhambi yake. Kahali rajulin amama baitihi nahrun yajri, ni kama mfano wa mtu ambaye mbele ya nyumba yake kuna mto unaopita. وفي كل يوم يغتسل أو يغسل بدنه وينظفه في ماء هذا النهر 5 مرات. Kila siku aosha mwili wake na kuusafisha mwili wake kwa yale maji ya mto ule unaopita pale mara tano. فهل يتصور أن يبقى على بدن هذا الرجل من الوسخ شيء؟ Je, waweza kutasawar huyu mtu atabakia katika kiwiliwili chake na uchafu wa aina yote? Bila shaka hakuna. Fahadha halu almu'min ma'a as-salati fi takfiriha lidhunubi. Hii ndiyo hali ya mu'min na ibada yake ya swala, namna inavyomfutia madhambi yake na makosa yake. Fahiya kanahrin ghamrin kama fi baadhi riwayat, ay mali'un bilma'i, ni kama mfano wa mto ulio na maji mengi sana, kuna maji mengi wapita. Bibabil mu'min, kwa katika mlango wa nyumba ya mu'min. Yaghmisu fihi nafsahu 5 marat, atumbukiza nafsi yake, ajichomoza katika yale maji kila siku mara tano. Fala yabqa min daranihi shay'un, hakubaki chochote katika uchafu kwenye kiwiliwili chake. Qala fadhalika mathalu as-salawati al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Huu ndio mfano wa swala tano, na hivi ndivyo Allah anavyomfutia mja madhambi yake kwa hizi swala tano. قوله والدرن بفتح الدال والراء الوسخ، فوسخ الذنوب تزيله الصلاة, uchafu wa madhambi, kwa sababu madhambi ni uchafu, hufutwa na ibada ya swala. ومن أدعية الصلاة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في الرفع من الركوع. Katika dua za ndani ya sala hii dua ya Mtume sallam anaponyanyuka kutoka katika rukuu akiwa katika i'tidal, Allahumma lakal hamdu mil'a as-samai wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, Allahumma tahhirni bil-thalji wal-baradi wal-ma'i al-baridi, Allahumma tahhirni min adh-dhunubi wal-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min al-wasakh. Angalia nguo ikiwa nyeupe, ikiwa ina uchafu, kisha ikafuliwa, namna inavyong'ara, inavyokuwa safi. Hivi ndivyo inavyokuwa mja anapofutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, habaki na uchafu aina yote. Fasalatu tanqiyatun linnafsi min adh-dhunub, kwa ibada ya sala ni yenye kumsafisha mja Kutokamana na madhambi. Mwanadamu hukosea, huteleza akakosea. Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea njia ambazo akizifuata biidhnillahi ta'ala atafutiwa yale madhambi anayoyafanya, na mojawapo ni ibada ya swala. Muislamu, usiiache swala yako, shikamana na swala yako. Sasa hivi tuishi katika wakati wa watu wa ajabu, nasallallahu alaihi wasallam. Waweza kumuona Muislamu haswali mpaka Ramadhani ingie, haswali Ramadhani mpaka Ramadhani, na kuna wengine Idi mpaka Idi, washindwa wacha swala tano swali salatul Eid. Kwa hivyo kwa mwaka aswali mara mbili, Eid al-Adha, al-Fitr wal-Adha. Na huku kwingine Ijumaa mpaka Ijumaa. Tena Ijumaa haipati khutba huyo, ataka ile swala tu. Tena itakuwa bora zaidi akipata rakaa ya pili kwenye rukuu, yani ile maliza maliza ile ya mwisho ile, alafu ongeze rakaa mbili, basi Allah mpaka Ijumaa ijayo. Kisha huyo umeona kwambia, wajua bwana, ukikosa Ijumaa tatu hatari, na swala tano ambazo wazikosa kila siku wewe. Ijumaa tatu ukizikosa kweli ni hatari. Wewe wakosa swala tano kila siku, hiyo ni hatari. Swala moja tu ukikosa uko kwenye hatari. Wacha kusema tano, swala moja ukaikosa moja peke yake, alfajiri ikakupita ukaiwacha usiswali, wewe uko kwenye hatari kubwa sana. Wewe hujui tu ile hatari iliyoko ndani yake. Kwa hivyo Allah Allah, ibada ya swala si kitu cha mchezo. Watu hawafikirii kuwa swala nimepata, watu wafikiria zile fadhila za ziada katika swala. Kuna wengine hata hiyo swala yenyewe hawaiswali. Sasa we swala yako itekeleze na hizi fadhila za kutawadha nyumbani, ukaenda msikitini kwa kutembea ukapata zile ajira kubwa, na hizi pia ziongezee juu yake ili upate ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.